Kwenye taarifa za michezo tunaarifiwa kwamba timu ya taifa ya wanawake katika mchezo wa catchball itasaka kung'aa zaidi kwenye mashindano ya dunia ambayo yameratibiwa kuandaliwa jijini Texas nchini Marekani mwezi Machi baadaye mwaka huu. Hata hivyo, timu hii inakumbwa na wingu la kutosafiri iwapo serikali haitoingilia kati kuwapiga jeki kifedha. Mwanahabari Davis Mberia aliwatembelea wakiwa kwenye mazoezi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
1, 2, 3. Timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa catchball imeendelea kujinoa ugani tena kaunti ya Nairobi, tayari kwa ajili ya mashindano ya dunia yatakayoandaliwa mwezi Machi jijini Texas, Marekani.
Tumejiandaa vyema, huwa tunafanya personal training and also we come kwa grao kucheza pia.
Tuko na matumaini kubwa ya kwamba hawa wachezaji wame train vizuri na tumewakuza na tuko na imani ya kwamba watafanya vizuri.
Kikosi hiki chini ya kocha Michael Godfrey kimefanikiwa kung'aa ndani ya muda mfupi tangu mchezo huu kutua nchini.
Been playing to catchball for more than 3 years, and we played both local games and international games, where we played one in Israel, which we came back with some trophies.
Hata hivyo, kikosi hiki kinasakamwa na changamoto sihaba.
Tunaangazia ya kwamba tusaidiwe kwa hizi michezo tuko nazo hapa mbele, ndio tuweze kuendelea na huu mchezo.
Tungekuwa na place ya kuchezea mzuri, kwenye hata kukinyesha tunaweza kuja training tufanye zoezi.
Most of us, we self-sponsor ourselves, which make the players not to have higher morale to play the game.
Mchezo huu ambao ulianzia nchini Israel na kundi la wanawake unashirikisha chachu ya voliboli, netiboli na basketiboli. Iwapo watapigwa jeki ya kifedha kusafiri, timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa catchball imeapa kuweka kando masaibu yake na kutia muhuri katika mashindano ya kimataifa ambayo yataandaliwa jijini Texas nchini Marekani. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Na baada ya kupoteza dhidi ya Mali kwenye mechi ya ufunguzi.